Toka mwanzo mdogo alikuwa ametumai na kuamua kuwa na familia.
Ilikuwa ni mwaka wa 1985, lakini nilikuwa sina kitu yoyote, bali nilikuwa na lengo ya kuoa, na nikaanza kuuza vitu vya jua kali, kusuruhisha masufuria na vitu vingine. Nikaanza kufanya kazi ya marelaifi ya hawking, na hapo ndipo mwanzo wangu ulikuwako.
Wakati wa ndoa yao, changamoto nyingi zilibisha hodi.
I thought that marriage was just fun, a bed of roses, but I didn't know what awaited. I got sick and I was diagnosed with arthritis, diabetes, high blood pressure, water in my heart, but God.
Je, Bwana Jimmy Mwando aliwezaje kukabiliana na hayo yote kama mume? Ungana na Bwana Nabii Jimmy Mwando wakisimulia kuhusu maisha yao ya ndoa.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, kwa maisha ya ndoa.
How are you? I hope your week has been great. Thank you very much for tuning in to MBCI TV, where we've got a great lineup of programs for you. Lakini kama kawaida, once every week, we bring you this awesome show ya Maisha ya Ndoa, where we discuss real life issues. My good names are Super Waroi. Today we have an awesome, awesome, awesome couple hapa ambayo I feel honored to host. Not only are they anointed men of God, they are humble, they love God, but they are married and they have a great testimony that they want to share with us. Well, probably you're asking yourself, ni kina nani hao? And I say, voila, cameras are rolling. Mr. and Mrs. Mwando, if you like, call them Bishop Mwando and his lovely, lovely wife. Well, watakuwa kitu tueleza kidogo mambo ambayo wamepata kupitia katika ndoa yao, ili pengine kama wewe ni mchungaji ama unafanya kazi katika kanisa au katika huduma na uko na changamoto kidogo, don't give up, don't throw in the towel. Utajua kwamba ndoa inapanda shuka, but through it all we stick together. First and foremost, you won't believe they look young, but they've been married for a cool, how many years?
That one years.
31 years. As I was talking to you, I realized you guys have a very youthful look, especially you.
Yeah.
Lazima utaniambia after hii siri ya urembo. After 31 years in marriage, I want to still look like that. So karibuni sana.
Asante.
Asante sana, tumeshukuru sana.
And we feel, yeah, karibu.
Asante.
We feel honored that you took time in your busy schedule to be together with us and to make this happen.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amen.
All right, so 31 years it is. Let's begin with where did you meet? Yeah, tuanze na Bishop. Bishops first.
Tulikutana tukiwa kwa conference mahali panaitwa Elburgon, that is back in 1984. Kwa tumekuja conference, I was in Malaba, she was in Eldoret, na kulikuwa na kongamano ya makanisa ya Full Gospel Kenya mzima. Sasa ilikuwa ina kongamano hapo Elburgon. So hapo ndipo sasa tulikutana na yeye. She knew my sister, and so tukakutana na yeye wakiwa na my sister and other groups of youth. Sasa hapo ndipo tulisalimiana, na mimi tulikuwa na vijana wengine, and then I saw a lady, nikasema, "Ai, that lady is beautiful."
Indeed she is. Yes.
Yeah. Sasa sikumwambia kitu, tulijuana tu na tukaweza kuachana, sababu ilikuwa ni mkutano. Si tukaendelea kwa kongamano, mkutano ilikuwa siku 4. Kwa hivyo tulikuwa tunakutana nao tu for those 4 days, tunasalimiana.
Kwa kutana na wao unasikia hua.
Yeah. Hivyo ndivyo tuliweza kukutana. Kwa katika hizo siku 4 zikiisha, niko kitu kuzalika ndani yangu.
Okay.
I feel something toward her.
Wow.
Yeah.
Wow. It's called divine connection because it's beautiful how you guys have been able to merge through the years. Anyway, before we get to ministry and all that, wakati alikuwa anasema ya kwamba alikuona na akawa amependezwa na wewe, pengine jinsi ulikuwa unampenda Mungu na ulivyokuja kwa kongamano na vile ambavyo pia unapendeza.
Yeah. Yeah.
Wewe wakati ulimuona, did you feel the hoa or the connection?
Nilipomuona actually May I say it didn't clink to me so much that way, kwa sababu I just took him as a friend of my friend, yani the brother of my friend.
Aha.
Lakini I got some attraction hivyo, but from far, na nikaiwachilia tu hivyo.
Unajua lazima msichana akiwa ndani ya kanisa kwanza naambiwa nyakati hizo people are very serious with God. So I can imagine you didn't want to really focus on that.
Exactly.
But anyway, Bishop Mwando, you took a great step.
Exactly.
Sijui kama nikuwe a bit spiritual niseme great step of faith. Na ukaenda kumwona after how long?
After, I think after almost 3 weeks, 4 months. After 4 months. So I shared what I'm feeling. Kwa sababu wakati huo ni lazima tungeenda kwa wazee, mchungaji, umwambie vile unavyofikiria. Kaambia sasa mimi kuna msichana niliona, akaniuliza mnajuana? Akasema tulijuliania conference. Mmemwambia kitu yote? Hapana, nilisema nikuje kwanza kwa wazee nipate baraka zao, halafu ndio niende.
Wow.
Basi wakasema kama ni hivyo, wacha tukuombee uende na baraka zetu, kwa sababu
Wow. Wow. So siku zile lazima ungeenda pengine kwa wazee ama kina pastor and you speak your heart and you get the blessing of God.
kwa wazee na mchungaji. Yeah, before you do anything.
Wow. Yeah, and I think this is something that young people should not drop. There's something that happens when you get your pastor's blessing. Usiende tu hivi chini chini ya maji au kujificha ficha hivi. It's good when you're open and speak about it. Anyway, you get the blessing and you go.
Yeah, I got the blessings after the pastor aliuliza huyo, alipigia simu kuuliza mchungaji wa huko kwenye anaishi, ndiye ajue kijana anaenda kuuliza msichana aina gani. So akaambiwa she's a good lady, she's our youth leader. Oh, bas.
Oh, you are the youth leader.
I was that time, yeah.
Yeah.
Wow, awesome. Kwa hivyo CV ilikuwa sawa. Okay.
Na kwa sababu pia nilikuwa youth leader, sasa ndio ule my pastor alikuwa anataka kuinquire sana. That day walikuwa na inquire. You could not just go we tu namna hii, watu wanasikia habari. They have to be involved even in the beginning. So they lay hand on you and you go.
Wow.
Kwa hivyo wakaniekelea mikono wazee na mchungaji, and then nikakuja kwa rafiki kwa neighbor yao. It was a neighbor who tulikuwa tunaishi naye hapa Nakuru. So I went to visit him. Nikamwambia I just want kuja kuona Jacqueline, nataka kumuuliza kama anaweza nikubali kuwa mume wake, nimuoe. So I came.
Wow. Ehe.
Sasa na yeye yule akampigia.
Uh-huh.
So tukatengeneza sasa niweze kumuuliza. Yes, so we went to a hotel mahali ambapo tungeenda, ni kama akamwambia mimi nimekuja nikiwa na jambo moja tu, nimesikia Mungu akinihimiza kwamba nikuulize uwe mchumba wangu, uwe mke wangu.
Wow. Kwa hivyo wakati ule haikuwa tena ile hali ya kuchezeana au kutaniana, especially in the Christian community, for those who really knew God.
Hakukua.
Ilikuwa ni ukimpenda mtu na mwambie nataka uwe mchumba wangu na uwe pengine mke wangu wa maisha.
Yeah, kulikuwa
Wow. So ulienda tu hivyo direct, haikuwa ni ile hali ya ku take time.
hakukuwa, kwa sababu vile katika siku hizo wewe haungeruhusiwa utembee na wasichana.
Kutembea.
Haungetembea na msichana, sasa mimi nitembee na huyu msichana.
Ehe.
Haikuwa hivyo.
Ehe.
Kama ulikuwa unataka kumuoa ilikuwa ni direct unaenda.
Ehe.
Kama yeye hakutaki anasema mimi sijasikia kama ninataka uwe mume wangu.
Ehe. Mambo yanaishia pale.
Inaishia hapo. Hakukuwa kunawekwa uhusiano kama sasa vile watu wanakuwa na uhusiano kabla ya ndoa.
Aha. Wow. So this whole issue of broken and breaking of relationships, because I want this one today and then kesho naona huyu mwingine, mambo kama yale hayakuwa pale na Mrs.
Yeah.
Bishop.
Hayakuwako.
Haikukua.
Haikuwako kwa sababu ilikuwa hakuna, there were no relationship before you get married.
Wow.
So you go unauliza mtu kwanza, ukishamuuliza akikubali, sasa uhusiano unaanzia hapo.
Ehe. Ehe. Aha. Na aha.
Kwa hivyo hata akikataa haikuwa, it was not a big deal kwa sababu hakukuwa na uhusiano
Uhusiano kabla ya kuchumbiana.
kabla ya kuchumbiana.
Okay. Hey, haya wacha tuende basi kwa mrembo ambaye alipata kuulizwa. Ulipoulizwa swali hilo, wewe ulihisi uko na amani ama pia ulisema nini?
Nilikuwa I liked praying from my youth.
Okay.
Kwa hivyo kwanza nilikuwa nimeomba kama Gideoni and nilikuwa nimeweka free, yani kuambia Bwana hii ndio ninataka.
Ehe. Aha. Aha.
And some of these conditions ilikuwa kama mwenye ataniuliza directly, asiniandikie barua, because kulikuwa wengine walikuwa wanaandika andika tu barua, I could ignore.
Uh-huh. Mm. Mm.
So lakini nikaambia Bwana, mwenye atani face na aniambie.
Mm.
So one of them was that.
Mm. Mm.
Na alipokuja akawa na ile jambo na tukakaa pamoja na akaniuliza.
Confidence. Mm. Mm.
Sasa the second step nikamwambia, "Give me time to pray."
Mm. Mm.
Na nikamwambia, I'm not like other girls, sometimes they pray with one eye wamefunga, ingine wanafungua because they want to look what want what.
Mhm. Mm. Mm.
I wanted the will of God. Kwa hivyo tukapart kwanza na tukaingia kwa prayer.
Mm.
We really entered in fasting and praying.
So this is a matter that I'd like even our young people to hear about and to wapate kusikia ya kwamba after alikuuliza ukaingia katika hali ya kuomba. Unajua sasa hivi wale ambao wanaonekana wameomba sana ni wale wameomba pengine miezi 2, and we really congratulate them.
Exactly.
So I'd like to know, how long did you pray?
I prayed for a period kwa sababu aliponiuliza, that was, aliniuliza about January, February hapo hivyo, na August, by August nilikuwa najibu tukienda conference, because our conference was on August.
Mm. Wow. Mm-hmm. So you prayed for almost 1 year.
Yeah.
Or say 8 months, yeah, there. Mm, mm,
Yeah. So nilipomkutana na yeye tena tukakutana kwa conference, nikamwambia Bwana alikuwa ameninenea, nikamwambia, "I accept."
mm, mm, mm. So you heard from the Lord.
Yeah, the Lord told me, He gave me the book.
Mm-hmm.
He spoke to me through David, when David was being chosen by God to be the king.
Mm, mm, mm,
Na Mungu akamwambia Samueli ya kwamba, "I am God. I don't look at the outside.
mm, mm, mm.
I look in the inside. So he is the right man for you."
Wow.
So ndio nikamwambia na tukaanza hapo, ndio tulianza sasa arrangement za ndoa.
Wow, na mambo ya kupanga ndoa yenu au harusi yenu ili take how long?
Sasa kutoka hapo ili take one year because we were married on August 2nd, the following year.
Oh, another 1 year.
Yeah.
Na mkangoja.
Ya kugoja.
Tuligoja.
Okay. Ah, awesome.
Na kuna kitu ningetaka kuongeza hapo.
Mm.
Reason why watu walikuwa wanaandika barua ni kwa sababu hawakuwa na uhusiano na hawakuwa wamejuana.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo courage ya kukuta mtu na kumwambia nataka kukuoa na hamna uhusiano
Mm. Mm-hmm. Ehe. Inakuwa ngumu ama unakosa. Mm.
ilikuwa ngumu, na ingine ilionekana kama ni dhambi, wengine walionekana kama wameanguka.
Mm. Mm.
Kumapproach msichana kumwambia nataka kukuoa, wengine walisikia ni kama wamefanya dhambi.
Ehe.
Kwa hivyo
You mean the level of holiness ilikuwa that?
ilikuwa that high.
Very high.
Sasa ndio ilikuwa inabidi waandike barua.
Very high.
Ehe. Haya basi, na pengine wewe uko pale uko kwa WhatsApp yako na unaandikia wasichana kadha wa kadha messages ukisema pengine ni huyu ni yule, basi unapata kujifunza katika maisha ya ndoa kwamba Mungu wetu hajabadilika. Nyakati zinaweza kuwa zimebadilika, but God still is a God of holiness and is a holy God.
He is.
Haya basi, mkaendelea katika uhusiano wenu na mkaendelea kupanga harusi yenu na finally mkaoana.
Yeah.
Basi baada ya kuoana mlienda kuishi wapi?
Baada ya kuoana, yeye alikuwa mwalimu na mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo.
Mm-hmm. Mm.
Nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo.
Mm.
Na kuna kitu ningetaka kueleza ndio nisaidie mtu pengine wale ambao wako katika wale wanaanza kujimudu kimaisha.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo ambapo nilikuwa na biashara ndogo ndogo na ndio tunaenda kwa introduction kwao, pia wazazi walitaka kujua nafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati mzee aliposikia kwanza mimi na biashara kidogo kidogo, akaniambia usife moyo kwa sababu una mikono, mali ni kukuja inakujaga, mtatengeneza mali.
Mhm. Mm. Mm. Oh, alikueleza hivyo. Very encouraging.
Aliniweza kanitia moyo sana, kwa sababu wengi hufunja wanasema binti yangu anaolewa na mtu hana mali.
Eh. Mhm. Mm.
Lakini yule mzee alinitia moyo sana, akaniambia kwamba aliposikia biashara yangu iko chini sana, akaniambia usife moyo, wewe una mkono, wewe ni kijana na mali ni kutengenezwa inatengenezwa.
Mm. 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 Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi ndani ya kipindi cha Maisha ya Ndoa, tukiwa nao Mr. and Mrs. Mwando, ukipenda Bishop Mwando pamoja na Mrs. Bishop Mwando ambao ni wachungaji wa kanisa la Solid Rock Fellowship.
Yeah.
Haya basi, wanatueleza maisha yao ya ndoa. Tunaondoka kidogo kupata kopo la maji kama vile ambavyo unaona, lakini sasa hivi naona tutapata pengine maji yenye rangi. Usimeze mate sana, tunarejea baada ya muda usio mrefu sana.
For better, for worse, till death do us part. Love, Oh, kwa maisha ya ndoa.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo hii leo katika kipindi chako ukipendacho cha Maisha ya Ndoa, ambapo tunapata kusemezana juu ya mambo au changamoto mbalimbali ambazo wapendanao walio katika ndoa wanapata kukumbana nazo and how they emerge victoriously. Hii leo niko na wageni wa baraka sana na hisi nimeheshimika sana kuwa na Bishop Mwando pamoja na Pastor Jacqueline Mwando ambao wanatueleza mahali walipata kujuana, kuona kwao. Wanasema ya kwamba inathibitika ya kwamba wamepata kuoana kwa zaidi ya miaka 30. Pengine wanitizama na hata hujafikisha miaka hiyo wewe mwenyewe, basi ni vyema kusikia kwa wale ambao wapo mbele yetu. Tuendelee na mahali ambapo tulikuwa tumefikisha.
Yeah.
So mkaanza maisha ya kuoana.
Tukafanya harusi mwezi wa 8 na baada ya kufanya mwezi tukaenda honeymoon kidogo pande za Mombasa, halafu kisha tukarudi. Baada ya tulienda kwa siku 5, tuseme wiki moja hivi.
Honeymoon mlienda kwa muda upi? Wow. Ehe.
Yeah.
Aha.
Tukaenda Mombasa halafu baadaye tukarudi.
Aha. Mhm.
Baada ya kurudi sasa tukakaa kwa nyumba wiki 2.
Mm.
Ikafika ni shule zinafunguliwa, ni mwalimu sasa, ikabidi tena
Mm. Mm.
arudi Eldoret na mimi nikaachwa pale Malaba.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni vigumu watu kupatana, tumekaa tu majuma matatu pamoja alafu tena tunawachana.
Mm. Mm.
Palikuwa na zile emotional challenge.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nimezoea kuwa na mke, sasa tena tumewachana na
Mm. Mm. So ukaondoka ukaenda sehemu zile za karibu na Uganda kule.
pale mpakani, sababu nilikuwa nafanya kazi hapo na anafanya kazi Eldoret.
Mpakani. Boda. Mm.
Kwa hiyo ikabidi kuwe na nyumba mbili, yako na nyumba Eldoret na mimi niko na nyumba kule Malaba.
Mm. Mhm. Na ni baada tu ya wiki 3 za Ehe.
Baada ya wiki 3 ya ndoa.
Basi sijui ulipitia changamoto gani wewe haswa kama Mwando?
Baada ya tuseme baada ya kuexperience mtu anakupikia, mtu anakuamsha, mtu anakuvulia nguo, alafu all of a suddenly baada ya 3 weeks tena inakuisha, ikakuwa ni kama dream.
Mm. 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 Ehe. Mm. Mm.
Kurudi saa kwa nyumba, alipoondoka niliona nyumba ikiwa tofauti sana.
Mm. Mm.
Nikaona ai, kumbe mke ni wa maana, kwa sababu nilianza kuona mambo yamerudi kama vile nilikuwa kijana.
Kabisa. Mm. Kama umerudishwa kuwa bachelor tena.
Nikawa nimekuwa bachelor tena.
Ehe.
Na kweli kunakuwa na gap kwa sababu you can't be settled.
Mm.
Unakuta kwamba you are not settled.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa inabidi nikimaliza kazi ninaondoka.
Mm. Mm.
Naondoka saa siku ya Jumamosi ndio nikimbie niende nimuone.
Mm. Wow. Kwa hivyo kila Jumamosi ama
Ya kila Jumamosi ama saa zingine ninaruka kwa sababu ya kazi.
Mhm.
Na tena hera siku hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Usafiri ulikuwa ngumu, si kama sasa.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo ingekuwa ni vigumu kwenda every weekend. So sometimes ilikuwa inaruka wiki moja alafu ndio naenda ingine.
Mm. Mm. Kwa hivyo pengine kwa wale ambao wako na ndoa za mbali, wanasema distant relationships or marriages, it's good to put emphasis on trying the best you can to see each other.
Yeah. Yeah, as much unaweza ni vizuri, ili kwa sababu unakumbuka una uhusiano uwekwa joto na communication.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo communication ikikwisha tu utakuta kwamba ule uhusiano unaanza kuja chini, hata pasipokoseana, hata pasipokuwa na tatizo lingine lolote, lakini ile communication ikiisha.
Mm. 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 Kudidimia. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kuweka effort ya vyovyote uwezavyo, uone ya kwamba umeenda ukaona mwenzako.
Mm. Mm. Kabisa. Kupepetea ya moto ule wa upendo.
Yeah.
Basi na wewe pia ukawa umewachwa pale, you're a new bride. This is what you've prayed for for almost 1 year and God has confirmed. Pia umeingia katika harakati za kupanga harusi kwa mwaka mwingine mmoja na kufanya shughuli za hapa na pale. Umeingia kwa ndoa wiki 3, mume wako ameondoka. Ilikuathiri vipi?
Haikukuwa tena rahisi kwa sababu sasa nimeondoka kwetu, sasa ilibidi tena nikae peke yangu, and communication was not easy kwa sababu nyakati zile hatukukuwa na mobile phone. Kwa hivyo hamungeongea kila siku ujue hali ya mtu, so you just trusted God, all is well. Na ile ilituweka nguvu ni vile aliweza kujifungua na anaweza kuja mara nyingi na throughout until sasa nilipopata transfer. Hiyo ilitusaidia sana, otherwise iliniathiri kukaa peke yangu na pale mahali pale, na ilikuwa in the midst ya a village, yani si pahali nilikuwa nimezoea, so it was not easy.
I can imagine. So did you get friends maybe to pray with you, ama pengine wale ambao ulipata walikuwa nasema, ai, Jacqueline aliolewa na inakaa aliolewa na pengine akatupwa? Unajua maneno ya watu ni wengi.
Ni kweli. Nilipata penye nilikuwa jirani na msichana hakuwa ameolewa, na yule msichana actually I even encouraged her so much because alikuwa ameendelea kwa miaka kidogo na hajapata mme, so we could pray with her sometimes, and she was sometimes angekuwa na attack ya mwili. Kwa hivyo sometimes angepata magonjwa angenigongea mlango ananiambia tuombe tafadhali, so we could pray together.
So she kept you very busy.
Yeah, we were busy like that.
Okay, praying and socializing. So you didn't get a lot of negative feedback.
Yeah. At least there was no negative. There was no negative.
Okay. Wow. And probably there's someone watching, Bishop, na pengine wako in a distant marriage na unajua nyakati zimeendelea zikibadilika.
Yeah. Yeah.
Na wengi wakati mume wake ameondoka, kwa sababu nishapatana ama kukumbana na kesi kama hizo. Unapata anaanza kusemwa pale. Tunapata arafa katika nambari yetu, anasema ya kwamba mume wangu yuko mbali na napata a lot of criticism from our in-laws, from my in-laws or from my parents or from the people around. Unaweza ukamweleza nini? Wakisema pengine wanasema alitupwa ama aliachwa.
Kile ningelitaka kumwambia ya kwamba love na akuwe na patience, na hata wale wenye kuambia hivyo awapende, because love ndio inaweza conquer any war. Unaweza shinda katika upendo. Upendo hakuna kitu hauwezi kushinda, kwa sababu akikubali ile mambo imshike kabisa, itaweka distant katikati yake na wale jamaa, na hiyo itakuwa hivyo peke yake.
Oh.
Ataanza kuwa na zile negative pia hata kwa mume wake ama yule mwenzake ambao hako mbali. Anaweza anza pia kufikiria kwamba naweza kuwa amekuwa na relationship zingine, yani kwa sababu hearing, maneno ina nguvu sana. There are power in hearing. Na unajua ndio unaona hata Biblia inasema faith come by hearing.
And yeah, true.
And anything negative also come by hearing. Ukikubali kusikia sana maneno hayo, utaanza kuwa kufikiria hata huyu mwenzako ako na hiyo maneno pengine inasema.
Akona maneno ya kando. Naam. Haya basi, umesikia mpenzi mtazamaji, be very careful on that. Ulikuwa unafanya biashara ipi wakati ule?
Nilikuwa nafanya biashara hii ya hizi za kuzungusha zungusha tu sufuria, vikombe, vitu vidogo vidogo.
Kabisa Bishop, ulikuwa unavibeba sufuria?
Hapo ndo nitoka. Na vibeba hivi vidogo vidogo.
Unajua unatia moyo vijana ambao wanasema ati hakuna kazi. Unawatia moyo wachape kazi, waanze hata kama ni jua kali.
Hata kama jua kali, ilikuwa ni jua kali kabisa.
Ehe.
Ilikuwa ni jua kali kabisa, unabeba na mkono mwingine na huko rafu unazungusha na nyumba kwa ingine town.
Ehe. Aha. Aha. Unyumba kwa nyingine. Ehe. Ehe.
Na baada ya kutoka hapo nikaweza kuweza kuweka kibada.
Ehe. Aha.
Kibada kidogo. Sasa tuanza kuuzia kwa kibada. Tulitoka pale.
Ehe. Hey.
Kwa hivyo hakuna mtu hawezi fanyika kitu.
Ehe.
Kila mtu kwa dunia hii alikuja na lebo ya kazi yake.
Ehe. Kabisa.
Hakuna kitu kiliumbwa ati yako hakina maana.
Aha.
Ni sisi tu kufa moyo, unaona siwezi anzia hapa. Unaweza anzia mahali yoyote.
Na wakati ulijua hiyo ndio kazi anafanya, hauku unajua ulikuwa mwalimu na siku hizi nataka kuimagine kwamba kazi ya ualimu ilidhaminiwa kama kazi nzuri, kazi ya waliosoma.
Yeah. Yeah.
Hapo umekuja umepata kijana ambaye anampenda Mungu na Mungu amekunenea ni mume wako, lakini anafanya kazi ya kutembeza vitu kutoka hapa hadi kwingine na ni sufuria, vikombe.
Yeah.
You know those two pictures kwa macho ya kimwili unaona kama haziambatani.
Ni kweli.
Yeah. Did it affect you?
Actually yenye ilinihifadhi au yenye ilifanya it may not affect me, it is my faith. Kwa sababu kama vile baba alikuwa anamwambia, I also believed that blessings comes from God. Na Mungu aliponinenea akaniambia, I am God, I don't look in the outside. I look in the inside. I believed that he has something that was treasured. Kama Mungu ameniambia, then kuna something good. Kwa hivyo lile jambo haliko ni affect. Haliko ni affect.
Au kufikiria siku moja umsaidie ukiwa Saturday wakati umsaidie. Anyway, that is okay. That of course is a story for another day. We'll get to hear more about what they have to offer. Thank you very much for tuning in to MBCI TV. That is just part one of their testimony. Then he was hawking sufuria, glasi, vikombe na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi hayuko hapo. Kwa hivyo it means mwanzo wa jambo sio mwisho wa jambo. The man of God, Bishop Mwando, together with his wife, Pastor Jacqueline. This is food for thought. Think about it, work it out. And remember what we always say ndani ya maisha ya ndoa, your marriage must stand. Thank you for watching. Have a blessed week.
Love is a beautiful thing. To love you is a gift from above. Love is a beautiful thing. I will love you to the end of the world. For better, for worse, till death do us part. Uh-uh. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa.